Bwana, nikaribishe sana ndani ya Swahili Media. Mimi naitwa Nezia Morris. Karibu sana katika kutazama habari hii, lakini nikuombe mara baada ya kutazama video hii, mwisho kabisa usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kulike na kuacha comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Sasa naomba nikujuze kuhusiana na jambo hili la Simba Sports Club. Kama ya Sport Extra lilivyokujulisha Alhamisi iliyopita, sasa ni rasmi kwamba Simba itaweka kambi Afrika Kusini kuanzia Julai 15 na mastaa wote lazima watue Dar es Salaam wiki hii kushughulikia visa zao. Simba itaweka kambi yake nchini Afrika Kusini South kutokana na hali ya hewa ya baridi tofauti na ile ya awali ambayo walikuwa wamepanga kuweka Ulaya. Mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori ameliambia Sport Extra kwamba lengo ni kuweka kambi ambayo itakuwa msaada kwa kikosi chao kuelekea msimu ujao wa ligi pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu maneno yake anasema kambi itakuwa Afrika Kusini, lakini kuanzia Jumatatu wachezaji wanatakiwa kuanza kukusanyika kambini na wale wa nje wanatakiwa kuripoti mapema zaidi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya visa, yes, kwa wale ambao wanaingia kwa utaratibu huo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji kupata visa mapema kutokana na nchi ambazo wanatoka, ni lazima wawahi kuja kukamilisha hilo. Akiendelea zaidi kusema sababu kambi pale South tutaanza Julai 15 mwaka huu, tutakuwa pale Mungu akipenda, na tukiwa huko tutafanya maandalizi yetu, na kama tutakuwa na michezo ya kirafiki tutatoa taarifa kuwa tunacheza na timu zipi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Magori ambaye amewahi kushika nafasi za juu serikalini. Sasa kuhusiana na mastaa kupambanishwa, Simba imekiri kwamba kutakuwepo na ushindani mkubwa ndani ya kikosi hicho msimu ujao, na lazima wachezaji wapya na wazamani wapambane kupata mseto wa maana ili kuunda kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa imara zaidi. Mpaka sasa Simba imesajili wachezaji wa kigeni kama Wika da Silva kutokea Brazil, Sharaf Shiboub kutokea Sudan, Tyrone da Silva kutokea Brazil pia, Gerson Fraga kutokea Brazil, Francis Kahata kutokea Kenya na Deo Kanda kutokea DRC Congo. Wakati msimu uliopita jeshi ambalo lilibeba Simba ni pamoja na wachezaji kama Meddie Kagere, John Bocco, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Mohamed Hussein, Aish Manula, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Kratos Chama, Pasco Wawa, Yusufu Mlipili, na msimu ujao wachezaji hao pia wataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Msimbazi. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori amesema hawana hofu kabisa kuelekea msimu ujao kutokana na usajili mpya, sababu bado kikosi cha kwanza msimu uliopita kipo imara. Nikinukuu maneno yake anasema, unajua ni kweli kuna wachezaji wapya ambao wanahitaji muda fulani kuwa sawa na wenzao, lakini sisi kama klabu hatuna hofu na hilo, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza kwa msimu uliopita bado wapo, hivyo halitupi shida hata kidogo. Hawa wachezaji wapya watahitaji muda, na hata kama inatokea mechi sasa hivi ya maana, tunawatumia wachezaji wetu wa kikosi cha kwanza msimu uliopita sababu wapo. Lakini pia mwalimu ataangalia utayari wa wachezaji pindi wawapo kwenye mazoezi. Akaendelea zaidi kwa kusema, lakini kadri siku ambavyo zitakuwa zinakwenda kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu itafika wakati tutawapambanisha hawa kikosi kipya na wale wa zamani na kuangalia ubora zaidi. Hii itachukua muda kidogo kuwa sawa, ila baada ya hapo tutakuwa na kikosi bora cha kutisha, alisema Magori. Bwana, Simba imekuwa ya moto, sipati picha msimu huu wa 2019 2020 utakuwaje? Maana Simba jinsi walivyojipanga na hii michakato yote, huenda kombe likabaki kwao pia. Lakini kumbuka klabu ya Yanga pia nao wako vizuri kwa wakiendelea na mipango yao si haba. Kwa hiyo nafikiri michuano this time itakuwa, mchuano utakuwa ni mkali tu, tusubirie tu ligi hiyo itakapoanza. Mimi naitwa Nezia Morris, yangu ilikuwa ni haya, lakini ningependa kupata maoni yako ambayo utamwagika hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini usisahau kuacha like, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Na je, umesha subscribe channel hii? Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu tutumie time hii kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo tutaweza kwenda sawa zaidi.